We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Twakupa utukufu, twakuabudu wewe, wastahili. Sema twakupa, twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Ndiyo Bwana, unastahili sifa. Wewe peke yako wastahili. Wewe peke yako ni Mungu mkuu. Wastahili sifa zetu, ibada, mamlaka, uweza ni wako milele na milele. Asante Bwana. Asante hata kwa matoleo ya watu wako. Ninaombea kila mmoja ambaye ametoa. Nyosha mkono wako, ukawaguze na ukawabariki kadri na ahadi zako. Na ni katika jina kuu la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja, ya kwamba umepata nafasi kuwa katika ibada ya leo. Tunafurahia kuwa katika kusanyiko kama hili, haswa baada ya kile kipindi ambacho tumekuwa bila namna ya kukusanyika. Tunashukuru Bwana kila wakati tunapopata nafasi ya kuwa katika nyumba yake. Nitaongeza tu matangazo mawili. Baada ya ibada hii, viongozi wote tutakuwa na mkutano kwa muda mchache kujadiliana mambo mawili ama matatu ambayo yanatuhusu kama ushirika. So all leaders, after this service, just a brief, very brief consultative meeting. Then wale ambao walijiandikisha kwa ile class ya ministry ambao tulikuwa tumeanza kabla ya mambo ya corona kukuja na break ambao ilikuwa, tutaanza tena Jumapili ijayo, na wale ambao labda hukuwa tayari umeingia unaweza kujiandikisha kwa hiyo darasa ili tukaweze kuendelea. Tutaanza Jumapili ili tujaribu kucatch up, na najua Bwana atatuwezesha. Nimearifiwa pia kuna mtoto wa dedication. Wazazi anza kujiandaa, tunataka kufanya hiyo kabla tuwaletee neno. So huyo mtoto aletwe, we want to do that dedication. Na wazazi wale ambao wako na watoto ambao walikuwa wanangojea mambo ya dedication, sasa anytime uko ready, julisha kiongozi wa ushirika wenu ili tujue na tutafanya hivyo. Tulikuwa tumesimamisha kwa sababu pia ilikuwa ngumu kiasi, but now we will be doing that. So huyo mtoto aletwe haraka, we want to dedicate and then go to the word. Umejileta. Sasa uko poa kabisa. Unaitwa nani? Eh? JJ. Jaden. Uko machachari. Haya, kuja hapa tukuombee. Baba, tunaweka huyu mtoto wakfu katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Tutangaza baraka ambao ulitamka juu ya Abraham iwe juu ya huyu mtoto. Tunalaani mambo yote ambayo hayajaanzana na wewe. Tunakataa kifo cha mapema, tunakataa laana hata za ukoo. Everything that you have not ordained in his life ambayo imgepitia kupitia kwa lineage yao, tumeikatilia mbali na kutangaza kuanzia leo yeye ni kizazi cha baraka katika jina kuu la Yesu Kristo.
Wazazi ukawabariki na kuwaongoza na wape hekima na kile ambacho wanahitaji kumlea katika njia inayofaa. Tunamkabidhi siku hii ya leo mikononi mwako, ukaongoze maisha yake, ukamdumishe, ukamlinde na ukamfunike na kibali chako. Na ni katika jina kuu la Yesu tumeomba na kumdedicate. Amen. Haya, ubarikiwe. Bwana wabariki. Wazazi, ukiwa na mtoto ambao unataka kudedicate, just let the leader wa cell group yenu mjulishe, ili atujulishe na tutafanya hivyo na utabarikiwa. It's good to some of these things tunafanya si kwa sababu ni udini, ni kwa sababu ya imani. I mean, wengi wetu tumepigana vita mingi kwa sababu tulipozaliwa ile dedication tulifanyiwa sio hiyo, ni dedication nyingine. Tukanyolewa nywele ikapelekwa sijui wapi, tukasemwa maneno mengi, and then later you find yourself struggling. And that's why mzazi ni vizuri wacha mtoto wako aanzie platform mzuri ya kwamba ulimdedicate kwa Mungu. Kumdedicate si kumaanisha umempeana kwa Mungu, otherwise angeachwa hapa. Dedication ile ya Samuel na hii tunafanya, in fact ni vile watu wamezoea hiyo neno. What we do actually is blessing of children. Kama vile watoto walikuja kwa Yesu, hata kadi ile huwa tunakupea, ile scripture iko hapo, ni vile watoto wadogo walikuja kwa Yesu, mitume wakawazuia, lakini akasema msizuie watoto wadogo kuja kwangu. Na maandiko anasema akawachukua akawabariki. That's what Jesus did, and they needed that blessing, and it is good also to do it. Si kitu cha udini tunafanya kwa sababu we are exercising our faith kama wazazi. Hatutaki watoto wetu kuelekea njia ingine, na hiyo dedication ni ya muhimu ili uwe ume officially tangaza baraka hiyo juu ya mtoto wako. Nataka tufungue pamoja katika kitabu cha Marko 10 na kuanzia 35. Kuna mistari hapo ambayo inazungumzia ombi ambalo lilifanywa na ndugu wawili hawa ambao ni Yohana na Yakobo, ambao nataka kuyatumia kutuzungumzia siku hii ya leo. Inasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Hebu sikia hiyo ombi. Twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Hawajasema ni nini, wanataka Yesu ajicommit kwanza. Alafu wakisema sasa aanze kusema hiyo ni ngumu, wamwambie ushajicommit. Na ni vizuri ujifunze kutoka kwa Yesu. Usijicommit kabla ujue mtu anataka nini. Ati kuna kitu nataka unifanyie, unasema chochote unasema nitakufanyia. Wewe. Okay, tuendelee. Maandiko yanasema akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu.
Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze nawe kutoka kwa haya matamshi, kichwa kikiwa njia ya kufanyika mkuu, njia ya kufanyika mtu mkuu. Maombi haya ambayo yalifanywa na hawa ndugu wawili ambao ni wana wa Zebedayo ni maombi ambayo hata sisi kwa njia moja ama nyingine tumeyaomba, ama hata kama hatujatamka tumeyatamani. Umekaa ukafikiria maisha yako, ukaangalia mahali upo na ukaanza kuwa na shauku, ningetaka nifanyike kitu fulani. Nimekuwa nikisoma historia sana ya wahubiri ambao, for whatever reason Mungu aliwainua wakatumika na Mungu kufanya mambo yaliyoleta impact sana kwa dunia. Na nikaona jinsi aswa dada yetu Kathryn Kuhlman, kwa sababu of late nimesoma soma sana habari yake, akisema alihudhuria mazishi ya mtumishi mwingine, I don't remember that name well, jina ngumu kiasi, na wakati alisikiliza maongeo ya wale waliokuwa hapo wakieleza jinsi maisha yao yalikuwa yameathiriwa na mwenye sasa wanazika, huyo dada alirudi akiwa na ombi moja: wacha vile nimeona maelfu wakishuhudia vile maisha yao yalibadilishwa kupitia kwa huyo mwenye amelala. Kama mtu mmoja tu atasema hivyo hao wamesema kunihusu, then nitakuwa nimeishi maisha mazuri. Of course alisikiliza ile sifa watu wanatoa, na of course hata still considering the fact ya kwamba haswa huku kwetu mtu akifa hatuongeangi mabaya yake, we choose to ignore hiyo kwa sababu sasa in any case amekufa, so sasa hakuna haja, wacha tuongee ile mazuri. Lakini unasikia sifa ya mtu, mambo aliyotekeleza, na unaanza kujipima, mimi siku kama ya huyu nitakuwa nimetekeleza nusu ya mambo yale ambayo ametekeleza, ama nitakufa ile kifo ambao is it Solomon Ecclesiastes alisema unaweza kufa kifo ambao hata ni kama ya mbwa. Alikuwa amepeana hiyo mfano akasema kuna mtu anaishi, anakufa, anazikwa na heshima. Heshima ni kumaanisha hata watu wanakuja wanaongea mambo yale ulifanya, lakini mwingine you are discarded like a dog. Unajua kunanga ceremony, mbwa akikufa anatupwa tu, ama umeona eulogy ikisema this dog was born, ikijaribu kusomwa vile inasomangwa, elimu, ndoa, ugonjwa. I mean, umesikia hiyo? Si anazikangwa tu na hiyo story imeisha. Lakini nataka uanze kuona kilio cha wengi wetu ni ya kwamba tunataka, tunatamani kufanyika at least siku ambao unatoka hii duniani ufanyike ama uwe ulifanyika kitu. Hawa walikuwa wanaangalia kama Yesu amekuwa akituambia mambo ya ufalme wake, basi kama inawezekana sisi tukue katika mstari wa mbele, kwa sababu anasema unapokuja katika utukufu wako tuketi mmoja upande wa kushoto, mwingine upande huu mwingine, at least jamii ya Zebedii iwe imeonekana mahali. Na najua hayo ndio mambo hata family meeting utasikia, at least jamii yetu iwe imesikika mahali. So Yesu hakusema chenye mnatamani ni kitu kibaya, aliwaambia tu ya kwamba hiyo mnatamani mambo fulani. Akawauliza, mtakunywa kikombe ambacho ninakunywa, mtabatizwa ubatizo wangu. Na maandiko anasema wale 10 wakaanza kuwakasirikia, kwa sababu deep within them, hata kama hawakuwa wamesema, matamanio yao yalikuwa hayo hayo tu. Walikuwa wamekaa hapo wakiwa na maswali, je, siku moja wakati Yesu ameondoka. In fact, Luka anaelezea jinsi wakiwa katika safari kwa boat, Wanadhani Yesu amelala, na maandiko anasema walikuwa wana discuss moja baada ya mwingine, ni nani mkubwa katikati yetu. Na Yesu akawasikiliza tu. Walipofika akawauliza ni nini hiyo discussion ilikuwa inaendelea tukiwa kwa boat. Na of course maandiko anasema wakaaibika kwa sababu hawakudhani alikuwa anasikiliza. And believe you me, many of us most of the time they are not aware, hawajui ya kwamba chochote ambacho hata tunazungumzia, tunawaza, Mungu anasikiliza. Na ndio maana hata wakati unaona maandiko anasema kabla waombe nitawajibu. Maombi ile ya maneno ni kitu ile tunasemanga ni final action. Kabla itoke kwa mdomo wako, maombi ilianza kitambo sana kwa mawazo yako. And in fact, na hiyo ni kitu niliifunza siku ingine hapa, kile unawaza hata kabla utamuke, hiyo ndio itaongoza sana maisha yako, na mara mingi hata hiyo ndio inakuwa inaelekeza ama inakupea direction ya mahali mambo yale yataanza kujibiwa, kwa sababu kile kilicho katika mawazo yako, actually that is the real prayer. Wachana na ile unatamka. That's why unakuta hata tunaposema tunaomba publicly, kuna kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mtu, kile ameshinda akiwaza. Mara mingi kabla ushinde ukikimbia huku watu waniombee, niombee hii, wengine wameshinda wakiwaza jinsi utakufa. Alafu sasa umewaambia wewe ni mgonjwa. Sasa ndani yake anasema haya, hata hujakufa. Yaani wewe ni mgonjwa tu hata hujakufa, alafu unamwambia niombee. Of course kile atasema na mdomo ni tofauti na kile kinaendelea ndani ya moyo. But the point is, Yesu alisikia discussion yao na akawauliza na akaanza kuwaambia, hivyo mnajadiliana ni nani atakayekuwa mkubwa. In fact, wacha niwaonyeshe ni nani mkubwa. Katika Luka maandiko anasema akachukua mtoto mdogo akamweka hapo, akawaambia sasa mwenye atachukua ufalme wa Mungu kama huyu mtoto, ama atachukulia hivyo ndivyo, ama huyo ndiye atakayekuwa mkubwa. Na hakuwaambia kutaka kuwa mkubwa ni kitu kibaya, alitaka tu wajue njia, process ya kufanyika ndio ninaona munaiwazia kwa njia ambayo haifai. Hawa wawili walikuwa wanataka wapewe. Maandiko yanasema walimwambia tupee chochote ambacho tunataka kukuomba. Of course Yesu alijua akijicommit kabla ajue ni nini, itakuwa vigumu kujitoa katika mtego huo. Na wengi wetu tunapoomba, approach yetu ni hiyo hiyo. Mungu, tunataka utufanyie chochote tunachokuomba. Kama kuna vita, wacha niite tu vita ama mng'ang'ano ambao kila Mkristo atapigana nayo, ni ile hali ya maombi ambao unataka ama request, mambo ambao unataka Mungu afanye. Na unapoendelea kukomaa ndipo unapoendelea kutambua mara mingi kile ambacho unataka Mungu akufanyie, vile wewe ulidhani ataifanya, sio vile ambavyo atafanya. Na it is very humbling because upande mmoja tunakuja na ule ujasiri wa kufikiria ya kwamba mimi ninapoomba chochote Mungu atanisikia, na tuna maandiko ambayo tuna quote in that direction. Lakini Yesu hakuwapea kile chochote ambacho wanataka. Alianza kuwaeleza hiyo ambao mnataka inawezekana na kuna njia yake ambao nitarudi hapo. Lakini nataka uone attitude yao ilikuwa whatever I ask, Bwana ninaomba unifanyie. And how many of us have been there? Umeomba kitu ukauliza Mungu hii, ukamwambia hii, na ukakuta kulingana na wewe ulidhani hivyo ndivyo itaenda, lakini ukakuta majibu yake haikuambatana na hivyo, lakini bado amejibu kadri na vile ambavyo yeye anakusudia. Katika hii context, wale walitaka kupewa nafasi ya kuwa at least watu wakuu, na Yesu akawaambia hata hamjui mnachoomba. Wacha nikupee tu point blank. You don't pray for greatness. Hiyo sio, in short alikuwa anawaambia huwezi omba. Sasa Kiswahili ni ngumu hapo, sijui vile nitaieleza. You can't just pray, Lord make me great. Huwezi omba Mungu nifanye mkuu. The same way Tunasemanga huwezi omba ushindi. Ushindi hauombangwi. You can't pray for victory. I know we pray, but when you look at it technically, sasa saa hizi kwa sababu mimi ni mwombezi, si nikae tu hapa na niambie Mungu, London Marathon ushindi ni wangu, si ndio? Mungu, ninaomba nishinde London Marathon. Wazaa na kina Kipkemboi, mimi ndio nitashinda. I am the winner. Can I be given that victory? No. So I can't actually pray for victory. I can pray for the strength to win that. Naweza omba nguvu ya kushinda hiyo mbio. Naweza omba nguvu. Wakati unaona Daudi anasema Mungu amefanya mikono yangu iwe inaweza funja upinde wa chuma, amefanya mikono yangu iwe na nguvu ya vita, ni kwa sababu hapo anaelezea jinsi Mungu amemshindania katika vita. Lakini anaelezea jinsi Mungu alimshindania ni ya kwamba Mungu alimuweka nguvu akashinda maadui zake. At the end of the day, bado ni Daudi aliua Goliathi akisaidiwa na Mungu. Tunajua yes, Mungu ndiye alimsaidia, lakini jiwe ambalo liliua Goliathi alikutoka mbinguni, ilitoka kwa, inaitwa nini hiyo kitu? Ilitoka kwa fea ya Daudi. Si ati jiwe ilitoka juu mbinguni, ilitoka kwa mkono wake, kwa sababu ushindi alipewa na Mungu kupitia kwa yeye kupewa nguvu ya kumshinda Goliathi. Wakati Yesu anawaambia hamjui mnachoomba, sometimes kile kimefanya tukwame mahali moja, tunaomba ukuu, tunaomba mambo fulani, Mungu nifanye kuwa mkuu. Lord, make me the greatest preacher. Make me the greatest businessman of my age. Nataka watu wakiongea juu ya wafanyabiashara maarufu, iwe ni jina langu wanataja. Wakati watu wanaongea juu ya great people katika kizazi chetu, nataka jina langu likuwe hapo. Mungu ninaomba. Unaona vile walikuwa wanasema nifanyie hilo, lakini Yesu akawaambia hamjui kile ambacho mnaomba. You don't pray for greatness. You can only become great. Unaweza fanyika mkuu, na nitakuonyesha namna gani, lakini sio kitu ambacho unaomba nifanyike hiki ama nifanyike kile. Na nasema haya na ninasisitiza kwa sababu tuko na kizazi ambacho kinataka sana mambo ya urahisi, mambo hiyo ya kupewa, mambo hiyo ya wao wasigharimikie chochote, wao wasipitie process yoyote, wapewe kile ambacho wanataka. Hata wakati wanatafuta mambo ya hapa ulimwenguni, attitude ni hiyo hiyo. That's why unaona wengi sasa hii generation unaona tukiita ya Maslay Queen hawataki vijana wa umri wao kwa sababu those are unmade. They want the married men because huyu ashatengenezwa na mwanamke mwingine. Bwana asifiwe. Ama wamama, nimeongea ukweli? Si nimeongea ukweli? Why are married men in so much demand? Because these are no longer boys. And why are they no longer boys? Someone worked on them. Yes. They were once boys. Kama hao unakataa tu. Hao unasema sitaki hao vinyangarika. Hao hao unatafuta, siku moja walikuwa vinyangarika. Mtu akawachukua akawaosha, kwa sababu wengine hata hawakuwa wanaoga. Sasa wewe unasema hey, nataka hao wamekuwa smart, wamevalishwa. Walikuwa tu kama hao unaona tu. Kwani kwetu kuna msemo unasemanga mama ya wanaume ni mmoja. I mean, inya mundume no. I mean, mama ya mwanaume ni mama mmoja. In short, wote ni kitu kimoja. Ukiona ako tofauti, kuna vile amefanyiwa kazi na mtu mwingine. Lakini wewe unataka mwenye amefika. Si utafuta mwenye hajaenda ili muende na yeye. Okay. Kwa nini unataka mwenye amefika? Kwanza wewe hata hujafika. Kama ungekuwa umefika, ungekuwa unatafuta mtu. I mean, tunataka kupewa kile ambacho kimeandaliwa.
Nataka mwenye ni mrefu. Si uchukue huyo short umpee chakula akuwe mrefu. Kwani by the way, semina ya wasichana ni lini? Nasikia ka revival. Nimeanza kusikia ka revival side hiyo. Wakuje hapa tukanyangane kidogo. Tuelezane ukweli. Kwa sababu anyway, mnataka kile ambacho kimetengenezwa. Nataka mtu ambaye ako na gari, nataka mtu ambaye ako na nyumba, nataka mtu ambaye ashasoma, nataka mtu hata ikiwezekana akuje na watoto wake. I mean, ili mimi nisizae. I mean, unataka ile ambayo iko ready, packaged, just take and go. Lakini unapoangalia kile Yesu anawaambia, hamjui mnachoomba. Hii haiombangwi, hii ni unafanyika. In fact akawaambia kuna kikombe, unataka kukaa mahali mimi ninakaa, siketi hapo kwa sababu nilipewa hiyo kiti. Kuna kikombe nitakunywa, kuna ubatizo nitabatizwa. Kama mtakaa pamoja na nyinyi, simkubali tukunywe pamoja na nyinyi pia. Kwa sababu si ati mimi nitapewa hiyo kiti ambao mnasema utakaporudi kwa ukuu wako. It's not like nitakuja tu nipewe. I earned kupitia kwa mambo ambayo wanawaambia nilifanya. Na kile ambacho kinakula wengi, na hapo ndipo breeding ground ya manabii wa uongo, ni kwa sababu tunataka kukata ama tunataka njia ya mkato, tuondoe hiyo process. Saa hizi yeyote ambaye anaambia watu unaweza fanyika hiki kwa siku 7, kwa siku 2, kanisa yake ndio inajaa. I mean, hamukuona vile watu walienda KICC kupewa mabwana? I don't know walikuwa wanatolewa wapi. Mpaka I don't know how true it was. Hata wanaume wengine wanaona mabibi zao wanaenda KICC and you are like, I thought hiyo ni mkutano ya wale wanatafuta mabwana. Lakini unajua kwa nini walikuwa wanakimbia hapo? Kwa sababu hapa kuna mtu anawaahidi ya kwamba ukija hapa, my sister, one prayer and you'll be married tomorrow. Hallelujah. Nani hataki hiyo? Lakini sasa ukianza kuambiwa ni ukae ngumu, hata we ukae kuoleka, whatever the wife material inapatikana utafute, ujiandae, upatane na huyu jamaa, mwanze polepole kwa kanyumba ya self-contained, self-confused. Hapana, hiyo utaki. Unataka ile ya tufike hapo mara moja. Haujui chenye unaomba. Nataka kufanyika mtu wa Mungu. Yes, huyo unatamani hakuamka siku moja out of nowhere akafanyika mtu wa Mungu. I didn't want to say this, lakini kuna mtu alikuja kwa hiyo ofisi yangu nikamchomoa mbio kwa sababu alikuja akaanza kuniambia, unajua, oh, wewe hutaki kutusaidia. Nikamuuliza, sasa mimi nimekataa kusaidia wapi? Aniambia vile, oh, sasa ninaringa kwa sababu niko Mungu ameniinua. Story mrefu. Sasa nikamuuliza, okay, kwa sababu ni mtu ninajua anyway. Nikiwa college first year, si bado ulikuwa unakuja kutuhubiria? Akakumbuka, by the way, nilikuja kuhubiri mahali fulani ukiwa mwanafunzi. Nikamuuliza, kama miaka hiyo bado ulikuwa mhubiri, sasa nani anastahili kuwa anasaidia mwingine? Lakini sasa unajua anajaribu kunionyesha vile ati hapana, wewe una hii, uko na hii, uko na hii, uko na hii. Nikamwambia si ati nilipewa. Kwanza alikuwa ananiambia nimpee viti. Nikamwambia mimi hata the first time nilipotumwa Rongai hakuna mtu alinipea viti. So ukianza kuniambia nikusaidie, mi naweza kusaidia vile tu nilisaidiwa. Na hivyo ndivyo nilionyesha. By the way, the late Apostle Murima, mwanzilishi wa Gospel Outreach, I never met him, lakini sifa yake ni hii. Siku ya ordination alikuwa anapea mtu Bible. Hiyo ndio gift alikuwa anakupea baada ya kukuordain, anakupea Bible. Anakuambia, kijana, I have given you everything you need in life and ministry. In that Bible, there is your wife. In that Bible, there is a big church. In that Bible, there are instruments. In that Bible, there is a ticket to any nation on this earth. Na anamwambia sasa, enda, nimekupea kila kitu. How many want such an ordination?
Saizi watu wanaordainiwa na ministry 10 kwa sababu hawa walikuordain ukasema hawakunipea vyombo, hawa sitaki hiyo ordination, wacha niende hawa waniordain, wanipee vyombo, wanijengee kanisa, waninunulie gari na wanipee bibi. Haiendangi hivyo. You want greatness, then Yesu akawaambia hamjui mnachoomba. Hii sio kitu ya kuomba, hii ni kitu ambao unafanyika kupitia kwa kukunywa kikombe fulani na ubatizo fulani. In short, akawaambia siwezi kuwapea hiyo request kwa sababu hiyo haipeanangwi. Let me tell you this. Baada ya maombi mingi ambao tunaomba, tunastahili kuamka na tuanze kujua kuna vitu haiombangwi. Na by the way, na hii ni nilisikia kwa mtu na ikafanya nifikirie sana. Akasema the moment unaanza kuomba mambo fulani kwa sababu wewe akili yako inakuonyesha hiyo ndio ninataka, majibu ya hayo maombi Mungu na yeye anakupea the process ya kukupeleka hapo. Sasa unaanza kuchanganyikiwa, kwani huyu Mungu namna gani? Mimi nilimuomba ukuu, lakini unaona vile ambavyo amesema, allow me kuruka mbele ya kile ambacho nasema. Akasema mwenye anataka kukua mkuu atumikie wengine. So the moment unaomba, oh God make me great, the answer to that prayer anakupea opportunity ya kutumikia, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kutumikia. Ni kama saa hizi mtoto akianza kukuitisha something as a parent, na unaona mahali huyu amefika, anastahili kuelewa hii haikujangi bila kitu ingine. Sijui, kuna mtu alikuwa ananiambia the wake up call katika maisha yake ni siku ambapo, unajua wazazi haswa wale ambao tulilelewa ile kizazi kingine ambao mambo yalikuwa magumu, tuko na temptation ya kuenda the other extreme, ya kwamba hey, vile sisi tuliteswa teswa, kulingana na wewe ni kuteswa, sitaki kutesa watoto wangu, so you pamper them. So sasa huyu kijana ni mtu saa hiyo alikuwa graduate, ndio ananiambia aliishi akiwa sasa amezoea mama yake anamfanyianga kila kitu. Oh, mtoto yangu hawezi kuosha nguo, Bwana asifiwe, hey, hata hawezi pika. Na saa hiyo ni kimutu kiko sekondia hapa. Ati sasa anaenda nyumbani house girl, umepikia mtoto yangu. Angalia huyo mtoto, unatafuta mtoto wako wapi? So anyway, I think mama yake alichoka. So saa zingine ati ameamka saa 5, amekuja akauliza mama, chakula iko? Akamwambia iko wapi? Iko kwa meza, nimefunika hapo. Akaenda akaketi chini. Kufungua hivi alikuta kimefunikwa vizuri. Kufungua hivi akakuta ni viatu yake ikiwa imepigwa, imeshainiwa, kwa sababu hiyo tu ndio anafanyanga kwa hiyo kazi, hiyo nyumba. Kushinda akishaini viatu yake, akakuta ndio imefunikwa vizuri kwa sahani ikishaini kabisa. Akamuuliza mama, hii ni viatu? Akamwambia nilikuwa nataka ujue ile chakula unakutanga hapo inakuanga imetoka ile karoom kanaitwa kitchen, hata sidhani unakajua. Enda hapo upike upeleke hapo. Hati saa hiyo ndiye aliamuka, by the way, ninakulanga sijui inatokanga wapi. Lakini unaona mama yake alimsaidia. Haki zi Mungu akupee mama kama huyo. Okay, nataka ujue hivi. Sometimes wakati unaomba Mungu nipee hii, then unaona njia imekuwa ngumu kidogo. Si ati Mungu hajasikia, amekupea exactly kile ulikuwa unataka. God make me great. Anakuambia this is the path to greatness. Mwenye anataka kukua mkuu, maandiko yamesema aje? Atumikie wengine. Mwenye anataka kukua wa kwanza akuwe mtumwa wa wote. Mtumwa ndiye alikuwa katika hierarchy, mtumwa ndiye alikuwa mtu wa chini kabisa. Na hiyo Mungu anajua hiyo tu ndio njia itampeleka hapo ambapo anataka. Kwa sababu hiyo ingine, that's why wakati hawa 10 walikasirika, maandiko anasema Yesu akaanza kuwaambia, mnajua kwa dunia, kwa watu wa mataifa wenye wanataka kuwa wakuu wanatawala watu kwa nguvu. That's how the world thinks about greatness. Kwa ulimwengu mkuu ni mwenye amegandamiza wale wengine na kifua. Lakini Yesu akawaambia, lakini kwenu isikue hivyo. Na kwenu, unapowaambia kwenu, anamaanisha kwa ufalme wangu mambo haiendangi hivyo. Wewe unafanyika mtumwa, wewe unafanyika wa mwisho.
ili uanze kuwa sasa unaelekea hiyo njia. Ndio maana Yesu aliwaambia hamjui mnachoomba. Kuna vitu haiombangwi, unafanyika na iko na njia yake. So hata ukiomba Mungu, ukishinda ukiomba Mungu akuhurumie, the only way ni kukupea hiyo opportunity. Unaona vile unashinda ukisema Mungu nifanye mwombezi mkuu. The only way to make you a great intercessor is to give you great problems. Isn't that a reality? Kwani hao wanaombanga sana na wengine hawaombangi, tofauti yao ni nini? Si ni vile mtu amefinywa? Eh? Unajua kuna mtu anajifanya hawezi omba, lakini siku ile mambo yamemsukuma kwa kona, my friend, utaomba hata ile haujawahi omba. Kwa sababu kuna kitu imekusukuma. Saa ile kuna kitu imekukwamia mahali, utakuta hakuna mtu hawezi omba, hata nani. Jana nilienda kuombea another family na jamaa fulani hapo, aliongea kitu nikacheka, akaniambia, well, si ati mimi siwezi sema ati ninaombanga sana, ninaombanga tu ile ya kawaida ya kuombea chakula, kuomba nikienda kulala. Lakini siku ile tulikuwa tumesimama na jamaa hivi kwa kazi yao, wanajaribu kukwamua kitu, ameacha wamesimama hivi. Sasa anamwambia nishikie hapa, nishikie hapa. Anasikia huyo aongei kutani hivi, akakuta wakati walikuwa wanasukuma hii ingine imeanguka pande hii, ikammonda mara moja akakufa. Anasema alichomoka hapo kwa mara yake ya kwanza, akakuta amepiga magoti pale, ameinua mikono. Watu walikuja wakamkuta, kwani ulifanyika pastor? Anawaambia wachaneni na mimi. Naona mwenye alikuwa anaombanga tu akikula, alipatikana amepiga magoti, ameinua mikono akiomba, yani akiuliza Mungu, yani just like that my friend amekufa. Hivyo tu. Kwanza tumesimama tu hivi, kwanza vile anasema ati mimi niliacha amesimama hapa, namwambia nishikie hapa. Si unishikie hapa kutani hivi, nakuta jamaa alikufa. Hata sijui vile amegongwa na hiyo kitu, lakini akajikuta anaomba. I want you to understand this. Kutamani ukuu ni kitu kizuri. Njia ya ukuu, tuende pointi ya pili, ni ya kwamba njia hiyo ni njia ya kutumikia wengine. Ukuu haupatikani. Njia ya mataifa ni ya kwamba ukuu ni wa kulazimisha, mtanitambua. Njia ya kifalme ni ya kwamba unapotumikia wengine unafanyika kuwa mkuu. Sina time ya kukuambia jinsi hata watu wengi katika Biblia unaowajua walifanyika watu wakuu na wako na sifa kwa sababu walitumikia wengine. Musa alitumikia Farao, akaenda akatumikia mother in law miaka 40. Si, na by the way tunapoongea juu ya kutumikia, wachana na ile ya kuondoa guilt. Unajua kuna attitude ambayo imekuwa na Wakristo wengi ya kutaka kufanya kakitu kunyamazisha your conscience. Ama ingine tulikuwa tunasema, ama ili in case kukiulizwa nani ashawahi fanya kitu fulani, at least niwe naweza inua mkono. Unajua kuna ile ya kufanya ile tu nisiachwe nyuma. Nani ashawahi saidia maskini, unainua vizuri sana kwa sababu kuna siku ulipita kiwete tu pale ukamrushia shilingi 2, so at least una qualify. Wachana na hiyo. Tunaposema kutumikia, sio kale ka kitu ulifanya siku moja for sure. Kwanza ukiwa na kamera mingi sana ili upost jinsi ambavyo wewe unafanyanga mambo fulani. I mean, by the way, one of the things katika hii kizazi deliberately, kwa sababu kila kizazi kiko na kitu ambao wanakuta hii ndio, niruhusu tu niite ugonjwa ya kizazi chetu ni kujitoa katika ugonjwa wa kizazi chetu, hiyo wa kutaka tu kuonekana, because that is what social media is all about. Kila kitu, hata mtu mwingine niliona amepost, sasa tumeingia maombi, so the next 7 days tuko hapa mlimani, hatukuli hatukunywi, tuma maombi yako. I was tempted kumuuliza kama bado uko na mtu wa kamera unaomba saa ngapi? I was tempted, alafu nikakumbuka, by the way, sasa najiingiza kwa vita ambayo si yangu, wachana na yeye tu. Sasa mimi nishughulika na mambo yangu, because seriously, kama kweli uko mlimani, you had the audacity kuenda na cameraman, ama ni rafiki yako mwingine amwambia nipige magoti sasa nikiwa nimelala hivi.
Because when were you praying? Hadi unaona hata saa zingine hata ibada inakuwa ngumu kwa sababu badala ya wewe ushughulike kuabudu Mungu, you are busy kuchukua ka selfie posture ya worship ukiwa umejishika hivi ili upost worship manenos. That is nonsense. And I can tell you that point blank. If you still had time kuchukua ka selfie, my friend, you were not worshiping. Or rather, you were worshiping yourself. You were singing to yourself how great thou art. Because the center of focus was you. Na sasa hiyo ndio inafanya watu wengi, instead of serving, we are looking for an opportunity of fame. One of the reasons, na hii sijaanza kusema hivi, unajua ninasemanga, kile kinafanyanga uone hata wakati tumefanya kitu as a church, uonangi tukitaka kuipost kwa ma social media. At least tutakupostia kwa group yetu ya church ili ujue kuna group ilienda pale kwa children's home ikafanya hivi. Ni kwa sababu deliberately lazima tujitoe kwa, my friend Jeff anasemanga, kwa ile Facebook ministry. Unajua kuna vitu zingi unafuata Facebook unaona ati we were doing this, we were doing this, ni Photoshop. Na wengine walipiga hiyo kaka kitu hapo tu nje ya church yao, wakakwambia tuko kwa street. Kamepigiwa hapo kwa church yao hapa. Lakini amekupostia tuko kwa street doing the work of the kingdom. Ni kakitu kameplaniwa hapo. We need to deliberately tujitoe hapo. Yesu aliposema ni kutumikia wengine, sio hiyo ya ka selfie. Ati umeona tu mtoto chokora anapita, anamuita come come come, unampea big G ambao ulikuwa umesahau kukula, alafu unapiga kapicha na yeye, alafu unasema helping the poor is my calling. Okay? That will make you famous. It will not make you great. This serving the Lord, serving others, ni ile kutumikia, nitumie tu lugha yetu, roho safi. Na si siku moja, na si hiyo ya show, ni kutumikia na kuendelea kutumikia. Miaka 40 Musa alitumikia Jethro kabla afanyike sasa yule Musa unajua. Daudi alitumikia, alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Alikuwa amechunga vizuri mpaka hata ndugu zake wanamuuliza, sasa umeacha kondoo na nani? Kwa sababu wewe na kondoo amunanga tofauti. Sisi tukikuona tunaonanga kondoo. So wanamuuliza unafanya nini hapa? So tunajua wewe ni mtu wa kuchunga kondoo. After that akaitwa kwa nyumba ya Sauli. Kazi yake ilikuwa ni nini? Hakuambiwa utakuwa PA wa mfalme. Aliambiwa wewe kuja umchezeange gitaa akiruka kichwa. Sasa what is the difference between kuchezea mbuzi gitaa na kuchezea Saul gitaa? Kwa sababu jamaa ameruka kichwa tayari. You will not even appreciate unachezea kii gani, ameruka kichwa. Lakini jamaa ako hapo tu akicheza because he was serving others. Akaingizwa kwa jeshi na Sauli. Ukisoma both Samuel and Chronicles, maandiko yanasema kila assignment ambao Saul alipea Daudi aliifanya vizuri mpaka hata Sauli akaanza kumwogopa, akaona huyu kijana hivyo anaendelea atakuja kuning'oa kwa hii kiti. Sauli hakuwa amejua Daudi ametiwa mafuta, lakini alianza kuona mtu ambaye anatumikia na hii diligence, huyu mtu kuna vile ambavyo ataendelea tu kupanda hivi, and I feel insecure. And of course we know there was something, there was a truth. Sauli hakuwa anaogopa bure, kuna kitu kilikuwa kinaamuka tu ndani ya Daudi, lakini alifanyika mkuu kwa sababu alitumikia wengine. Mahali tumesoma Yesu alimalizia na kusema hata mwana wa Adamu hakukuja kutumikiwa, alikuja kutumikia wengine. Na it was exemplified siku ile ambapo alifunga towel akawaosha mitume wake miguu. Kile kilifanya Petro akasirike na atake kukataa. In that culture, kwanza hakukuwa na gari, so nataka uelewe hiyo miguu inaoshwa si ceremonial ati ile sasa unapanguza tu na mtu alikuwa na socks. Walikuwa wanatembea kwa mguu, na the highest mode of transport ilikuwa ni punda. Na hujawahi ona punda imefungwa napkin. Si unajua anaenda aki, you get the picture. So hao watu unaosha miguu wametoka kutembea kwa hiyo barabara ambayo iko na fumbi, iko na bolea ya punda, hao ndio unawaosha. Normally hiyo kazi ilikuwa ya Mtumwa mwenye ako the lowest. Na kama hakuna mtumwa, basi kwa sababu hierarchy ya mila ya Warumi ilikuwa ni mwenye nyumba ambayo sasa is the head of that family, then the sons who are mature, wale wana ambao wamekomaa, then watoto ambao ni wa huyo mzee, lakini sasa hawahesabiwi kama watu wazima, then watumwa. So wakati hakuna mtumwa, the next in line kuwa chini ni mwenye ako na miaka kidogo. Wakati Yesu amekaa na mitume wake, hiyo ndio ilikuwa inawakula, kwa sababu walikuwa wanajiuliza sasa, sisi zote we are equals isipokuwa Yesu tu. So sasa Petro anajiuliza sasa, mimi si unajua Petro alikuwa ameoa na Biblia inasema hivyo. So mambo ya pop, story mingi wachana nayo. Petro anajiuliza sasa, Yohana hatujawahi ambiwa alikuwa na mke. Sasa mimi nimeacha bebu nyumbani nikuje kuosha huyu kijana, yeye ndiye anastahili kuniosha, na kama hataki kuniosha wacha ikae, hakuna mtu anaoshwa hapa. Lakini Yesu akaamua kuwafunza, akajifunga towel. That's why Petro alikuwa na resist. Sasa kuniosha ni kumaanisha wewe ni mdogo wangu. Na ndiye akamwambia you will never wash me. Huwezi niosha kwa sababu nikikaa hapa unioshe ninasema wewe ndiye mimi ndio mkubwa kukuliko, na hiyo sitaki kwa sababu ninajua. Yesu akawaambia nilikuwa nawaonyesha mimi ndio mwalimu na nimewaosha miguu. Hii idea unaona sasa imekuja na kizazi hiki ya kwamba kwa sababu ya fame, na fame ama fame kwa Kiswahili inaitwa nini? Sio sifa. Kupata umaarifa, kujulikana sana si kumaanisha wewe ni mtu mkuu. Lakini sasa haswa sasa kizazi hiki chetu cha wanamuziki, kwa sababu mtu ameimba kawimbo kamoja kakapata few likes kwa Facebook, sasa amefanyika mkuu kuliko hata sasa wale ambao hata aliwakuta. So unakuta ile treatment anataka apewe hata akija kwa mkutano ni kitu ambao unaona huyu mtu ni kujiharibu, anajiharibu. Kijana mdogo tu anakuja ameshukia pale, kwanza anakataa kutoka kwa gari kwa sababu protocol ya church haijaenda kumtoa hapo. Sasa unamuuliza kinyangarika wa jana, si hata ujitoe na tuende tukupee duster kwanza tu. By the way, one of the things, wacha nisiwapee hiyo, lakini when someone is not ready to serve, you are looking at a person who has no future. Na huyo mtu kwanza inapofika mambo ya ministry anastahili kukimbizwa mbali huko, kwa sababu huyo mtu haendi mahali, at least na Mungu. Lakini sasa mtu kawimbo kamoja tu anataka akifika pale apewe vijana wawili wa kumbebea Bible ambao hana in the first place, wakumbebea kasimu kake, afikishwe pale, apeanwe kwa chief usher, si any usher, aletwe, apewe kiti special na ainuliwe wakati wake wa kuimba peke yake. My friend, if you want to be great, na haya ni matamshi ya Yesu mwenyewe, ni lazima ufanye nini? Tumikia wengine. So wakati mtu anakuja anasema I want to be the greatest evangelist in Njoro, kile tunaweza kumsaidia ni kumpea duster, tumwambie bwenda uanze na ile choo ya watoto. That's how you become great, by the way. Na si siku moja, sio siku moja tu ili tuone kama anaweza osha. Ni tumwambie utaosha hiyo choo, hiyo ndio assignment yako hapa for the next 6 months. Ama tuanze program kama hiyo. That's a nice one, eh? Mtu akitaka kujoin ministry tunampea ka assignment ya kuserve somewhere. Eh? Wangapi wanataka tuanze hiyo, tupige kura saa hii? I mean, Yesu kuna kitu alikuwa anajua. Na by the way, wangapi waliona hiyo kapicha ya Daniel Kolenda ilikuwa inatembea the other day? Daniel Kolenda mwenye sasa ametake over Sifan. Hiyo kapicha ni ya miaka ya kitambo. Bonge akihubiri. Ako na interpreter wake. Kolenda, guess kazi yake siku hiyo ilikuwa nini? Edi alikuwa ameshikia mtu wa Mungu mwafuli. Lakini leo si Kolenda alikuwa hapa Nakuru. Uliona vile kiwanja ilijaa? Ukaenda nyumbani ukisema God, I am the next Kolenda.
God bless you. Let's take you where Kolenda started. Tukienda open air, wewe ndio unapewa mwafuli ushikie man of God akihubiri. Hata mwafuli hiyo ni, I think hiyo ni ya juu sana. Kwanza wewe ndio unafagia hapo tunaenda kuhubiria. Lakini unaona vile unafikanga hiyo kiwanja ukikaa na makucha inakaa hivi. Sasa kwa nini hawakufagia hapa? Then you want to be great. I'm telling you the truth. It's what Jesus said. If you want to be great, he who wants to be great should serve others. Na ni ile service bila ati si ya kujionyesha. Wachana na wale ambao watafagia kwa sababu kuna mtu akona anapiga picha. Hapana, wachana na hiyo, hiyo tuliachana nayo kitambo. Tunaongea juu ya ile service roho safi. You just want to serve people. Unafika mapema ili uoshe kanisa, si kwa sababu pastor atakuona ama anyone atakuona, hata nani akuone asikuone, you don't care. Wewe ulikuwa unataka kufanya hiyo kazi. By the way, even when people don't want to hear that, that is what Jesus said and that is actually the truth. Hao watu wote unaadmire, chunguza maisha yao. Wachana na hii ingine ya kuambiwa ukitoa 10,000 utaconnect na hii anointing. Wachana na hiyo, hiyo ni fake. Ukianza kufuata utakuta the only way walifika hapo ni kwa sababu walijua, walijifunza, walinyenyekea, wakatumikia watu in whichever capacity Mungu aliwapea. Kwa sababu wengine wanasema sijapata opportunity, ama ukisikia hiyo unaanza kusema basi nipewe opportunity na ni serve pastor. Kwani pastor peke yake ndiye mtu wa kusafiwa? Kwa sababu kuna kasumba we need to eject. Kwa sababu tukiongea hata kutumikia watu wa Mungu, akili yako inakwambia tu ni pastor peke yake. Mimi ni mtu wa Mungu na hao pia ni watu wa Mungu. So sio lazima iwe ni mimi. When was the last time ulijitolea tu mkiwa tu kwa ka group upanguzie hao mabrothers wengine viatu? Eh? Hiyo karumu yenu mnakaa. When was the last time ulijitolea ukasema wiki hii hata msijisumbue, mimi ndio nitakuwa naosha hii keja? Siku yenu mmeweka ka timetable hapo mpaka kanakaa kama marking scheme. Yaani because no one wants to serve anyway. Kwani mimi nitashindanga nikiosha? Lakini hiyo tu ndio njia Yesu alisema mwenye anataka kuwa mkubwa kwenu atumikie wengine. Mwenye anataka kuwa wa kwanza akuwe mtumwa wa wote. Mtumwa ndiye alikuwa wa mwisho. One of the things I have learned the Asian culture about ndio bado ya Middle East ni ya kwamba tunapoenda mahali hata wakati hakuna vijana wadogo, one of the pastors ambaye sijui vile wanajuanga huyu ndiye ako na miaka kidogo, ataasainiwa yeye ndiye anaserve. Sasa nakwambia umekaa hapo unaona pastor mzima amesimama hapo, na unajua sasa kwa sababu anyway their structure is different. Sasa wewe unaona mtu mkubwa ako na mandevu unadhani hata ni mzee kukuliko. Baadaye mkiongea nakwambia I'm 32, unakuta oh, ndio maana aliambiwa aserve. Sasa jamaa amesimama hapo nyuma yako kwa sababu mtumwa ndiye anakuwa mwenye anaserve ndiye anakuanga wa mwisho kukula. Sasa nyinyi mmekaa hapo mnakula, unamwambia si uketi, anakuambia no, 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 I'm the one serving. Round one wakati nilienda hiyo kitu ilinisumbua sana mpaka Pastor Javedi akaniambia hapana, wacha nikueleze. Hawezi keti akule kabla umalize. Na hiyo ni culture yetu na hiyo ndio furaha yake. So wacha kushinda ukijisumbua. Kwa sababu mimi nilikuwa nasumbuka, najaribu kula, naona kijana amesimama nyuma yangu. Mpaka nasonga songa, naona kama ni space hakuna. Sit here, ananiambia no, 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 I'm serving. Sasa mimi nawaambia mimi hata si chakula yote iko hapa, lakini ako hapo anakuuliza nikuletee maji. Hata ukiendelea endelea, na at least yako nilikapenda, anakuuliza sasa, do you want someone to press your legs? My friend, unaendelea kukula, mtu ako pale amekaa akumassage miguu. Kina Fadhili kwa nini amfanyangi hivi? Yaani na yeye hana nini? I mean, sasa of course the first time I was really uncomfortable. Seriously, I was really uncomfortable. And everyone, si juzi nilipeleka Pastor Katata. Hiyo bado ndio kitu ilikuwa inamkula. Kwa sababu tulipofika naambia Nawaambia hawa, the pastor needs a massage, wanaenda wanakaa. Unaona vijana kwanza wanakuja wanne, kila mguu vijana wawili, my friend. Wanakumasaji hivi, ukiendelea kukula kidogo. Na wao hawawezi kukula. Sasa pastor aniambia nao what is it? Nawaambia nilikuwa nataka ufurahie culture ya hapa ili ujue what service means for them. Sasa huyo mtu hawezi keti, hawezi anza kukula mpaka umalize kabisa na uondoke hapo, because most of the time hata mtakuwa master bedroom. Sasa unaambiwa jitandaze hapa kwa kitanda. Hiyo ndio tumekuwa na kashida nayo. Unajua unaenda kujiwekelea hivi unakumbuka, hii ni kitanda ya mzee Laboso. Wewe unaketi chini. Naambia niko sawa tu. Lakini sasa wakati umerelax ndio sasa umefungua huyu na yeye aende akule ile chakula mmebakisha. Kwa sababu kwani kuna ingine itakuja, si yote ilikuwa hapo. Ile mmebakisha hiyo ndio atakula. Na saa hiyo unakuta anafurahia kwa sababu yeye ndiye alikuwa. In fact wanakuambia I was so happy to be given an opportunity to serve you, man of God. Ile unakula ukisema Mungu, si usaidie hao vijana wetu wakue. Anyway, nataka uone he who wants to be the greatest should akuwe hiyo ya kwamba atakubali wengine wakule akingojea tu. Lakini sasa ya Gentile ni kibelembele. Mimi ndio mkubwa, muanze na mimi. Mnajua mimi ni nani? Like someone said, na sasa the leader akauliza watu, okay, excuse me, does anyone know who this man is? Because hata yeye hajui ni nani. Of course, you get the joke. Kwa sababu kama unauliza do you know who I am, ni kumaanisha hata wewe hujui wewe ni nani. So situulize watu kama wanajua wewe ni nani. But we want greatness, lakini hakuna mtu anataka kuwa wa mwisho, hakuna mtu anataka kutumikia wengine, tunataka iwe ni the other way round. But if we really want greatness, then tukue watumishi. Now, namba ngapi sasa? Number 3, lazima tujue ukuu inapeanwa na Mungu peke yake. Yesu alisema hiyo mnataka ni Mungu, ni Baba anaweza kuwapea, na hiyo kiti imewekewa watu fulani. Njia hizi zote wanadamu wanatumia ni njia za mkato. And you'll not become great any other way unless God makes you great. Na hapo ndipo futility ya mwanadamu inaingia, kwa sababu mbinu hizi zote za kuposti mapicha 102 kwa Facebook ukionyesha jinsi ulikuwa kwa mkutano will not make you great. Lakini mwanadamu anafikiria ukiposti mapicha mingi. We think if we are visible on media, na hii ni mojawapo ya mambo ambao many of the times I have found myself praying. Maybe you have not understood why sometimes I have an issue when we try to get too public. Ni kwa sababu where I am with God, nilikuja nikafika mahali nikatambua kukuwa na likes mingi ni kitu rahisi sana. Kukuwa visible kwa media ni kitu rahisi sana. You just need an aggressive media team, but that will not make you great. Wakati Mungu mwenyewe amewapea, kwa sababu vile maandiko yanasema, it is reserved for wale ambao wametimiza mambo fulani. Hiyo ni kitu ambao sasa hutang'ang'ana nayo. I would rather niwe ninajulikana na watu watano na wanajua the real me kuliko niwe ninajulikana watu 1,000 ambao actually they don't even know me. I like something my wife was talking about, one of the preachers wa Nairobi, I don't want to mention the name. Mtu alifungua account kwa jina lake. Vile watu huwa wana clone tu account, unakuta kuna ka account kanasema Pastor Mutua Facebook, na kaona picha zote za Mutua na hata kanisa nini nini na tupost, hata anaiba DOFF na anapost hapo, then anaanza kusema tuko na mradi, tutumie pesa hivi hivi. Sasa wakati huyo mhubiri aliambiwa, aliulizwa ile mjengo unajenga imeisha, akasema mimi sijengi. Akaambiwa si kuna account inatuitisha pesa. Sasa hasira yake hata aki apologize, and that is the point I liked, akasema na wale wote mulituma pesa, then I am really disappointed kwa sababu that means amunijui.
Because if you really knew me, the real me, mungejua siitishangi pesa hivyo. Of course unaona anakuwa kama ako harsh, lakini unajua that is the truth. That is the truth. Watu wale ambao wanakujua the real you, hata scandal zako hawana issue nazo because they know the real you. Lakini wale ambao hawakujui vizuri, wao ndio watataka hiyo. Na ndio unaona hata media, kwa sababu wanajua hiyo, ndio wanacapitulate nayo. Wanakuambia click here to see what Fadhili did. Kila mtu hata mwenye hakuwa na bando atakopa to click to see what Fadhili did, only to realize actually hata hakuna kitu, ni ka fake link kana kupeleka kwa betting. Najiuliza hata na vile hata nimeokoa jahazi ili hata ni because they know, those who really know, they will not even be bothered. But because we want to that fame badala ya Mungu, my prayer, and this is the real me, is if God is not making me great, wachana nayo. I don't care. Hizo zingine wachana nazo. Likes, the same people who are liking you, tomorrow watahit dislike. Na wakuwekea ile kidole inakaa hivi. That's a reality. I mean, last year I was in, tulikuwa wapi, Pakistan. And we posted a lot of pictures. Na watu wa Rongai nini nini ndio walikuwa wana go, man of God, we are with you. Niliporudi kikaumana, ikasemekana mtu ameleta corona Rongai. Hao hao ndio walikuwa kwa hiyo mitandao wakisema huyu mtu tutamchoma. Ameenda na huko akaenda akatuletea corona. Kwanza alikuwa anafanya huko. You are like, huyu ndiye alikuwa anasema go man of God, I'm with you. Sasa ndiye the same person anauliza ulikuwa unafanya nini huko? Na ile picha ingine alisema I am with you. So usitishwe na watu kuambia ati oh, wachana na hiyo. Wewe wacha Mungu. When God makes you great, my friend, you are great. Hata watu wakijaribu kusema ku ungreat you, they can't. Watakuta. Nakumbuka vile kuna ka statement ya Yesu na furahianga, watu wanatumwa kuenda kushika Yesu. Badala ya kushika wanarudi. Askari wanaenda wanaulizwa ako wapi mfungwa, wanasema no man spoke like this man. Wanaulizwa, did we send you there to become his disciples or to arrest him? Wanasema we have never had anyone like him. I mean, unakuta sasa wameshindwa. Na maandiko wanasema wakati walikuwa wanataka kumshika, sasa wakaachana na askari wao wenyewe wakaenda. Maandiko wanasema, I don't remember what Jesus did. The masses, the crowds followed Jesus mpaka mmoja wao akawaambia, you see, there is nothing you can do about that man. The whole world has followed him. Na wakaachana na yeye. Si Mungu mwenyewe akufanyie hivyo. Wacha hii ya kulazimisha watu. Ati, don't you know I am great? Do you know who I am? Only God can make you great. The last thing, Yesu akasema hiyo kiti imekuwa reserved. Ukuu, greatness is reserved for those who will qualify for it. Now, hapo ndipo kizungumkuti ilipo. Wakati unataka ukuu, hiyo kiti iko wazi, lakini mwenye ataketi pale ni yule ambaye atatimiza mambo fulani. Na hapo ndipo unaona, kwa sababu Mungu anajua desire yako, ni vile utu wa nje, mtu wa nje haelewi. Unapoomba, kama vile nimekuambia, anakufungulia kitu kamlango fulani, ili sasa anataka uqualify kwa hiyo kiti ambayo iko reserved. Lakini sasa wewe uoni, unaona kama amefungua mlango wa shida. One of the times when I was having a lot of questions, asubuhi moja nilikuwa hapo ninajaribu kupiga tunguo pasi, nikaanza kuuliza Mungu, sasa hii mambo ingine ninafanyanga inanisaidia na nini? Mambo ingine nashinda nikijitolea huku na huku. And then quietly I heard the Lord say, do you remember the other day when tulikuwa tumeenda mkutano mahali and then someone who had never met me akaniita nikiwa na huko nyuma, akaniita akanileta hapo mbele, akanitabiria mambo mazito. And one of the things was, Mungu atakufanya a father to many. Na akaongeza, you may not understand it, and even now I can see you have many questions. And that was true, kwa sababu aliponileta hivi nilianza kuuliza, sasa mimi, how do you tell me I'm going to be a father, and yet inapofika ni mambo mengi ya ministry and things like that, ni kama Sisi ni wale watu tulijilea somehow because there were no people. So Mungu anasema nitakuonyesha vile utafanyika. So sasa siku hiyo akaniuliza, unakumbuka kile kitu nilikuwa nakwambia the other day? Haya mambo unaona nikifanya ili utumikie A, B, C, D, I am making you what I said. And then, mpaka nikakaa chini nikaanza kujiuliza, by the way, haya mambo nimekuwa nikifanya, although in this direction, that is the same thing that now when you look at a father, that is what now is required of me. Na ikaanza kufanya nianze kuangalia kila kitu ambacho Mungu analeta maishani mwangu. Kwa sababu kuanzia hapo, really, God worked on me on a very serious way. Analeta watu, unajua wale watu wanaitwa fogodhari. Mtu wa kukukula akili kila siku. Unamwambia hivi, anafanya hivi. Unamwambia tunaenda hivi, anaenda pande hii ingine. Unakasirika, you lose your temper, then you find it. Because bado you still need to work with this person. And with the time, I found hii mambo badala ya kuona kama ni ngumu, kuna vile ambavyo inaendelea ikinifunza mambo fulani. Kwa sababu sasa tunapo interact na watu, I am one person, ili unikasirishe utakuwa umejaribu, my friend. Mtu kuniirritate mpaka nikasirike nimrushie mikono, hata wewe umejaribu. Kwa sababu hakuna kile sijafanyiwa na hakuna kile sijaambiwa. Na unakuta hiyo yote ilikuwa inanipeleka mahali fulani, kwa kiti fulani ambao ni reserved. Lakini sisi tunaona make me sit on your left, on your right. Mungu anakuambia okay, unataka hivyo ili ukae hapo, tunaanzianga pale, laini iko pale. Ushawahi mahali watu wamepanga laini, unakuja mbio unaambiwa excuse me, laini inaanzia pale. Unaambiwa nini? Huwezi kupita hao wengine, hao wote wako kwa hii, enda ukaanzie pale. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Hiyo kiti iko, lakini anataka ukuje tu vizuri. Unataka ukuu. Great people are not affected by petty issues. So anaanza kuleta tu petty issues tukukule mpaka tuache kukukula. I mean, unajua kitu inaweza kukuzunguka mpaka hata inaacha kuwa issue. Vile ulikuanga ushawahi mahali unaona hawa watu hygiene si mzuri sana. Nakumbuka vile unajifanyanga hata chakula utaki. Lakini kaa hapo siku tatu, kanjaa kanaendelea kukula, unasema basi nipeeni maji tu. Hata kama haijachemshwa unakunywa kwanza, una sip ile unaweka chini na unapangusa mdomo. By the third day utajikuta unakula na mikono ambayo haijaoshwa. Unaona vile sasa hiyo kitu by the time utoke hapo unakuta it's no longer a big issue. So hii vitu unaona inakuja, God is dealing with your pettiness. Wewe ni mtu wa kukwazwa na tu vitu tudogo. Ati mtu amesahau tu jina lako. You are ready to blow your fuse. I mean, do you know how many times hata sasa nimeenda mkutano mtu akaniita Makau ama another funny name. Wacha hivyo. Tumehubiri Kitale, posters zikiwa zimejazwa kwa town zikiwa na the wrong names. Unajua vile wenye wako ground hawatujui, wametumiwa tu picha. Kuna Pastor Mutua na Brother Mbugua ndio wanakuja kuhubiri. So wakaangalia tu ukubwa wa picha. Hii kubwa ndio Pastor Mutua, hii dogo ndio Brother Mbugua, na ikawekwa. Sasa tumefika town, ninaona hapo kwa stage, woi, Pastor Mutua ni picha ya Mbugua, Brother Mbugua ndio picha yangu. Tukacheka na tukaenda hiyo church. Tulipofika si wako na picha zetu. Mtu wa Mungu akabebewa bag. Sasa anajaribu nawaambia, achana, achana. Sasa si yeye ndiye pastor. So amechukua vitu zake, hey, mtumishi karibu sana, karibu sana na ndugu yetu. Tunasema asante. And it's not like I was pretending. I had no big issue. So wakati sasa tumeenda na hata mwenye anatujua hayuko. So sasa session ya kwanza Si wameendelea, Pastor Hosta yuko alituambia nyinyi fikeni, endeleeni msijali. So sisi tumeendelea, tumeimbwa nini nini, tuko na wageni wawili, wacha tumwalike. Pastor amesema tuko mikononi mizuri. Kwanza pastor ametueleza mgeni wetu wa leo, yeye ndiye alimlea, yeye ndiye alimfanya akuwe mhubiri. Hallelujah. Sisi tumekaa tu hapo, so kwa furaha ya Bwana nataka tumkaribishe Pastor Mutua, alafu atatuintroduce ndugu yetu. Nikamwambia wewe usijali, wewe amuka uniintroduce alafu nihubiri. So akasimama akasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna correction moja tunataka kufanya. Mimi si Pastor Mutua. Sasa saa hiyo kila mtu aki huyo atahubiri vile tumemchezea. Na mimi nikasimama. Sasa baadaye ndio nilikuwa nawaambia wacha hiyo. Hata nimeenda mahali pastor akinialika akasema I am sorry church. Tulikuwa tumeahidiwa kuna mhubiri anakuja. I didn't know it is this boy. Na huyo ni host. Sasa anaambia kanisa sorry kwa sababu hakuna kitu mtapata leo. So anasema so wacha tumlete huyu kijana maybe 5-10 minutes and then tufunge hii ibada. Sasa utasema siwezi kuhubiri. Nilisimama hiyo dakika 5 nikachomelea ile ya Apostle Juma, nikachomelea hivi na nikapeana mic. Wakasema hapana, hawezi keti chini. Huyo ni mhubiri huyo, wacha aendelee kuhubiri. Now, why were later ndio nilianza kujiuliza hii mambo yote, nikakuta kumbe kuna kitu Mungu alikuwa anatafuta, pettiness itoke. So saa hizi hata ukiniita nini haitanizuia kuhubiri. Kwanza wacha kuhubiri, haitaondoa furaha yangu. Tunaendanga mahali unakuta watu hawakujui, wanakukuta hapa mbele, unafanya toka hapa, toka toka. Wanakupeleka na unaamuka na tu Biblia yako na una roho safi na unaenda na huko. Sasa wenye wanakujua wanakuja, ai unafanya nini? Kuja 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 hapa. Mwenye alikutoa anajaribu kuambia msoso, unamwambia you don't need to be sorry. I'm okay. Mimi na kabisa kutoka ndani ya roho yangu I am okay. But there was a time I wouldn't have been okay. Jaribu kusaidia kwa nini unaona irritation zingine zinakuja. Si wewe ndio uliomba greatness. Sasa lazima great people are not offended by small things. So lazima ukorogwe. Kuna mhubiri mmoja alituhubiria. Wahubiri wanakuanga na ufunuo, akasema unaona ile mawe ya Goliathi, ile iliua Goliathi. Maandiko anasema David alichagua mawe 5 smooth. Hakuna vile mawe inaweza kuwa smooth kama haija kwarusana na ingine. Ilikuwa smooth kwa sababu iligonganishwa na ingine hivi mpaka ikakuwa smooth. Sasa akasema mawe moja smooth inaweza angusha Goliathi, lakini ili ikuwe smooth imegongwa na mawe ingine mingi sana mpaka ikakuwa smooth. Sasa akasema hao wadugu unaona wanakuirritate kila siku, they are preparing you. Ni kutoa hiyo makona uko nayo hivi ili uue Goliathi. Akasema yenyewe ni ufunuo, because that is the truth. Some of the things watu Mungu anakuletea watu right from the family, watu wa kukuirritate. Do you know some of the greatest men of God, they had one of them, sasa nisikutajie usianze kukataa kusoma vitabu zake. Mke wake alikuwa anaandika barua. Mhubiri anaitwa, mama anatuma barua kwa host pastor. Anamwambia usikubali huyu mkora akuje kwa kanisa yako. Huyu si mtu wa Mungu. Huyo si watu wa kijiji, ni mke wake. And that man would still go. Anaambiwa, do you know so and so? Yes. Who is she? She is my wife. Is this her handwriting? Yes. Are you aware of the things he has accused you of? Anasema, I am aware. It's up to you to decide. If you believe her, I can go back home. And that man still made it to become a great man. Of course, with the time the wife aliokoka baadaye. Lakini unaona Mungu alimuweka hapo makusudi. Kabla useme huyo ni shetani. Yes, ni shetani, lakini amewekwa hapo makusudi. Mungu alikuwa anajua kuna kitu iko ndani ya huyu mtu haiwezi tolewa na mtu mwingine. Ni mama tu anaweza toa. You know, kuna vitu haiwezi tolewa na mtu mwingine isipokuwa mtu ako hapo karibu. When the bee becomes a bee, that's where the real honey comes from. Okay, simama na mguu wako.
Hiyo ni parable, utaelewa 2025. Honey can only come from bees. So God can change your bee to be a bee so that they can make you honey. So vitu zingine wacha kulalamika sana. Wewe ndio uliomba kuwa mkuu. And God is working on that. Inua tu mikono yako, anza kuambia Mungu akusaidie. God is the one who makes men great. Yesu hakusema siwezi kuwapea hiyo, aliwaambia. That's why aliambia hao wengine hata hamuna haja ya kukasirika. Hiyo kiti imereserviwa. Yeyote wenu, hata Judas anaweza fanyika mkuu. Hata wewe unaweza fanyika. Anyone. I like that book by our dad Apostle David Juma. You too can be a man of God. You only need to go through what they went through. You only need to take the cup they took to be baptized with what they were baptized with, and you too will be a man of God. The only difference between you and him is what he went through. The difference between mchanga hii na hii tile, si unajua hii tile ni mchanga. This is ni mchanga ya hapa tu Bisil, hapa Kajiado hii. Lakini tofauti ya hii na hii mchanga iko hapa nje ni ile joto hii ilichomwa mpaka ikafanyika hivi. Alafu sasa ikapakwa rangi. Lakini ukichukua hii rangi upake ile mchanga haiwezi fanyika hivi. The only difference between you and that great man is the cup they took and the baptism they were baptized with. So instead of asking, nataka kukaa kwa kiti pamoja na yule, just take the cup, take the baptism, you will also be. Inua mikono yako. Uliacha utukufu wako, ukaishi kati yetu kwa mapenzi. Ulishikwa na simanzi, ulinifia. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili. Ndiyo maana wastahili, wastahili. Ulikufa, ulikufa msalabani, niokolewe. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili. Ulikufa msalabani, niokolewe. Wastahili, wastahili Bwana. Ambia Bwana akusaidie. Whatever you are going through, that is the path of greatness. You are learning to serve. You are learning to be the last. Mwenye anataka kuwa mkuu awe wa mwisho. Mambo ambayo unaona ni kama yanachelewa chelewa, you are learning, unajifunza jinsi wa kuwa wa mwisho badala ya kuwa wa kwanza. Shalama kakazata manababozanti. Yes Lord, we give you glory. Nisaidie, nisaidie. Tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie. Kwa neema yako utusaidie Bwana. Shalama kazele katamana bozante. Yelelelelelelele. Wastahili maana ulikufa. You were given a name above every other name. Ulipewa jina lililo kuu kwa sababu kwanza ulijinyenyekesha hadi mauti, mauti ya msalaba. Ndiyo maana ukainuliwa. Nasi tukinyenyekea tutainuliwa hivyo hivyo. Ilakanamana rakakatakakakakamanabalababozanti.
Thank you Jesus, thank you Lord. Thank you Jesus, thank you. Hallelujah. Wastahili. Kule kuwa kama Mungu uliona si kitu. Shalaboza katabozante cha kujikamana nacho, ukaacha enzi ukashuka kwe. Kule kuwa kama Mungu, ewe Bwana, kule kuwa kama Mungu uliona si kitu. Lelele karababozante cha kushikamana nacho, ukaacha enzi
kutukomboa.
Haleluya, wastahili, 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 wastahili Bwana, wastahili utukufu na nguvu zinawe. Kaburi lilishindwa kukushika, kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka, umeketi enzini, kafungua wafungwa, twakuabudu milele. Kaburi lilishindwa, kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka, umeketi enzini, kafungua wafungwa, twakuabudu milele. Haleluya, haleluya. Shelelelele karabalabozanta. Haleluya, utukufu na nguvu zinawe e Bwana. Haleluya, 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 utukufu zinawe e Bwana. Kule kuwa kama Mungu, kule kuwa kama Mungu. Shalabo zakataboza. Uliona si kitu cha kushikamana nacho, cha kushikamana nacho, ukaacha enzi ukashuka kwetu. Kule kuwa kama Mungu, kule kuwa kama Mungu. Shalakataboza. Uliona si kitu cha kushikamana nacho, ukashuka kwetu kutukomboa. Bwana alishuka akaacha kiti chake cha enzi, akakaa nasi ili atukomboe, na kwa hivyo akainuliwa na Mungu, akapewa kiti cha enzi, na hiyo peke yake ndiyo njia ya kutupeleka kando na yeye. Tuache yale yetu ya juu, tukubali kunyenyekea, tutumikie wengine, tujifanye watumwa. Then and only then will we qualify kukaa kwa kiti hicho ambacho kimekuwa reserved.
Ni mimi Mungu wenu, ninawainua, ninawainua watu wangu, ninawainua.
Nataka uinue mikono yako for one minute. Nataka uanze kuambia Bwana akusaidie. Mungu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Wherever you are, inua mikono yako. Anza kuambia Bwana, labda nimetafuta ukuu njia zingine nyingi, lakini leo nataka wewe mwenyewe. Greatness is with him. Greatness is with him. And only him can give greatness to those who deserve it. Just open your mouth, begin to tell the Lord, only him can give you greatness. Yes, Lord. Makashila lakata rinaya zele katarabanabo zante. Only you are great, and only you can make others great. People can lift us and draw us. People can lift us today and pull us down tomorrow. Ukiinua umeinua, na tunaomba tuinuliwe na wewe. Natamani nishikwe mkono na wewe. Natamani niwe nimeinuliwa na wewe, kwa sababu ukiinua umeinua. Uliyeinua atabaki ameinuliwa. Kayala sata kabo zakaya rima zeketa karabanabozi. Thank you, Lord. I give you praise, I give you honor. I magnify your name. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else
like you.
Wewe mkuu, wewe mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe mkuu, watenda maajabu, ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Only you are great. Only you are worthy of our praise. We humble before you, ili Bwana wewe mwenyewe utuinue, utuweke mahali ambapo ulikusudia kutuweka. Tusaidie yale ambayo tunayapitia, tuyaelewe, ili tufike mahali ambapo tunastahili kufikishwa na wewe katika kiti chako cha enzi. Tumeketi kando yako. We bless your name, O God. Katika jina kuu la Yesu tuomba na kuamini. Labda uko hapa hata hujaokoka. Anayepeana ukuu ndiye huyo aliyekuja akafa atuokoe. Kama uko hapa hujawahi okoka, ningetaka kukuombea siku ya leo. Utaokolewa na utapewa ukuu huo ambao anasema abali alitukuja afe ili tufanyike something in this life. Kama uko hapa ungetaka kuokoka, nionyeshe kwa ishara ya kuinua mkono ili nikuombee dhambi zako zitasamehewa. Utaanza process ya kufanyika yale Mungu amekusudia. Yeyote ambaye anataka kuokoka, nionyeshe kwa kuinua mkono wako. Nataka kuomba na yeyote ambaye unasikia uzito for whatever reason. One of the reasons why we are preaching this is because kuna watu hujui hata huelewi yale ambayo unayapitia, huelewi kwa nini mambo yanakuwa hivi. Niko na ujumbe mzuri kwako leo. Haya yote siyo ya bure. God never wastes any pain. Whatever you are going through right now, hata kama haieleweki, huwezi elewa saa hizi, lakini baadaye utakuja kuona kwa sababu ya hiyo kipindi Mungu alinitengeneza ili nikuwe sasa naweza fanya hii katika ukuu ambao ananipeleka. Wherever you are, sababu najua ni wengi tunahitaji maombi ya aina hiyo. Inua tu mkono wako, nataka kukuombea ya kwamba hayo ambao hata huyaelewi, kama vile mwimbaji aliimba akasema, Mungu ndiye anajua siri ya machozi yangu. There are tears only you can understand. Watu hawawezi elewa ni nini unashinda ukilia, kwa sababu hawawezi jua ni nini unapitia. There is a pain only you can understand and you know how irritating it is. Inua mkono wako, nataka kukuombea neema ya Mungu. Baba, wewe uliye mpa Yesu neema siku ile ambapo alikuwa anaenda kukinywa kikombe ambacho ni kizito, ulijua it is part of the process. Ninaombea kila mmoja wetu ambaye saa hizi ana maswali mengi, anajiuliza ni nini hii, anajiuliza ni mpaka lini, anajiuliza kwa nini wakati kama huu. Ninawaombea kwako ili neema yako ipitao kuelewa kwa mwanadamu ikazidi kuwafurikia, ikawape nguvu, ikawashikilie, ikawaongoze hadi waketishe katika kiti ambacho uliwawekea. There is a seat reserved for those who have taken the cup and gone through the baptism. Kuna kiti ambacho kimewekewa waliokunywa kikombe fulani na waliobatizwa na ubatizo fulani. Naombea kila mmoja hawa ambao wamekuinulia mikono yao, kikombe hicho wanaendelea kukinywa, ubatizo huo ambao wanajisikia wanapitia saa hizi, wape neema ya kukamilisha ili waketi katika kiti hicho ambacho uliwawekea. Bwana, nakushukuru kwa sababu haya yote sio ya bure. Haya yote ambayo hayaeleweki sio ya bure. Iko na mwisho mwema, iko na makusudio mema, iko na ushuhuda mzuri mwisho wa haya yote. Na ninakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako ambacho unaendelea kumwaga juu ya watu wako. Na ninaomba kusiwe na hata mmoja ambaye atashindwa na kikombe anachokunywa. Kusiwe na hata mmoja ambaye atazama katika ubatizo ambao wanabatisiwa, bali tukainuke kwa huo mto wa ubatizo, kwa hayo maji, tukiwa na ushuhuda mpya. Tukatoke mwisho ule mwingine wa kukunywa kikombe tukiwa na ushuhuda mpya ya kwamba sasa kuna kiti ambao tumekalia. Na kushukuru kwa maana wewe ni mwingi wa rehema. Katika jina kuu la Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mimi najua Bwana anapeananga neema. I know God gives grace na atakupea neema. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Tunataka kuwafungua viongozi dakika kidogo. Tungetaka kujadiliana jambo moja ama mbili, na baada ya hapo tutawafungua. Ibada zetu zimerudi kama kawaida. Program ya wiki Tuesday na Wednesday bado ofisi tutakuwa kwa ofisi. So ukiwa na jambo lolote Tuesday na Wednesday tunakuanga kwa ofisi kabla ya Bible study. Na pia kuna Bible study ingine online only ambao iko Friday ambao tunafanya kupitia Zoom. So wale ambao you are able, unaweza kuna link imepostiwa kwa group yetu. Hiyo inakuwa kwa Zoom peke yake, hatufanyi Facebook, hatufanyi YouTube, iko kwa Zoom peke yake. Na ni vizuri kuwajulisha kile tuna study Friday sio ile tuna study Wednesday. Usiseme mimi nilikuwa ya Wednesday. Wednesday tuko Corinthians, Friday tuko Haggai, and so far it is so good. So Friday saa 2 kuna BS ambayo iko on Zoom. You can register, kuna link iko kwa group yetu ya WhatsApp. You can register for that. You need to pre-register. Then on every Friday 8 p.m. you can join us. Kuna Bible study inaendelea Fridays saa 2 usiku na utabarikiwa. Let us share the words of the grace together. And now may the grace, oh, hii ni Kiswahili service. Na sasa neema
Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen. Bwana wabariki, tuko huru.
Amenena mwenyewe.